إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa imefika tena Ijumaa nyingine, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa umri na afya njema tukafikisha tena katika Ijumaa nyingine. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na tuendelee kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kuingia magharibi. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulianza kuzungumza wiki iliyopita, ni sababu gani au ni sababu zipi ambazo zinasababisha uzinifu kuwa sasa hivi umeenea sana katika jamii yetu, na tukazungumzia kwamba katika moja ya jambo la kwanza ambalo tulijadili ni technology, kwamba technology imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuenea kwa jambo hili, na tukaanza kuzungumza suala la TV, kwamba TV ziko katika majumba yetu, tunazitumiaje? Kwa sababu hizi TV zinaweza kuwa zinatumiwa kwa kheri na zinawezekana zikawa zinatumia kwa shari. Na tukatoa mfano kwamba vipo vipindi ambavyo sisi tumekuwa kwetu ni kawaida kuvitizama. Tena utaona watu wanatizama na familia yao, baba, mama na watoto, lakini vipindi vile vina mambo mengi ya ajabu. Vina watu wanabusiana, vina watu wanatongozana, vina watu wanafukuza, vina mambo mengi ambayo vinaonyesha, ambapo watoto wa zamani walikuwa mambo yale hawayaoni, hawayajui, lakini dunia imetupeleka, tumefika mahali tumeingizwa katika mambo hayo bila ya kujijua. Leo mwanamke wa Kiislamu anaona kama yeye kujistiri, kujiweka katika hijabu, kujiweka katika jalbabu, kujiweka katika hivi, anaona kama ni ushamba, ni jambo la kuchelewa, kwa sababu akitizama kwenye masinema na kwenye vipindi, akiwatizama watu wanavyokata viuno, wanavyocheza, wanavovaa, anawaona wanapendeza. Vile vitu vyote vinatengenezwa kwa makusudi. Usidhani mwigizaji wa sinema akakaa kwenye meza akashika sigara anavuta au akawa anakunywa pombe, si kwamba kile kitu anakifanya tu bila sababu, ni kumwattract mtu anayetizama kuona kwamba jambo lile ni zuri, linapendeza na mfano wa hayo. Usione mtu atapigana makamama, atakumbatiana yeye na mpenzi wake, watapigana mabusu, watafanya hivi, ukaona kama ni vitu tu vile, ni michezo tu inaonyeshwa, lakini zile ni kutufundisha sisi na kutupa attraction ya kutufanya sisi tuwe sugu katika kuvizoea vitu vile. Mazungumzo haya yatakayohusiana na masuala ya TV, tukiamua kuyazungumza hatuwezi kuyamaliza, lakini ufupi wa mazungumzo ni kwamba twatakiwa tuwe na tahadhari, twatakiwa tufahamu kwamba hivi ni vyombo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza. Kila kitu ambacho mwanadamu unacho Allah atakuuliza. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha Mwenyezi Mungu atakuuliza juu ya neema zote alizokupa. Allah atakuuliza, alikupa neema, ukanunua TV, ukaweka kikamuzi, ukawa wewe hivi, umevitumiaje vitu hivi? Kwa sababu waweza kuvitumia katika kheri. Zipo channel za mawaidha, zipo channel za madarasa, zipo channel za michezo ambayo sio michafu, ambayo waweza ukakaa na ukapata mafunzo na familia yako. Lakini ziko channel za habari ambazo zinaonyesha taarifa za habari. Siku hizi dunia imekwisha, hata watu hawana habari kamwe na kuangalia habari zaidi ya michezo ya upuuzi. Lakini ndugu zangu, tukiendelea katika hili suala la technology, sisi tulipoambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kutakuja Masihi Dajjali, sisi tukaona kwamba ni lazima azaliwe mtu afanye hivi, hata kama atakuwepo, lakini madajjali wapo kutoka dunia yetu ya tulionao. Ndio maana hata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema zitafika zama kutakuja watu madajjali ambao wataeleza maneno ambayo watu hamjawahi kuyasikia. Kwa hiyo dajjali yuko kwa aina nyingi.
Moja ya dajali mkubwa tuliye naye katika dunia yetu hii ni technology. Hili tunatakiwa tulifahamu. Tukienda katika technology, tuingie sehemu ya pili ya simu. Hapa ndio kwenye mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tufahamu ya kwamba hizi simu zimetengenezwa na zimewekwa kwa malengo maalum. Wewe mtumiaji utaitumiaje? Kila siku moja inayokwenda katika maisha yetu zinabuniwa masoftware na mambo tofauti tofauti. Haya pamoja na malengo yake mazuri, lakini mengi ni mabaya, kwa sababu ukija ukitizama utakuja kuona kila tunavyosogea mbele ya maisha yetu, bei za internet zinateremka, bei za simu zinabadilika, upatikanaji wa vitu unakuwa wepesi. Upatikanaji leo imekuwa mpaka inafika to the extent, fika mahali kwamba Facebook waweza ukatumia bila kuwa na pesa kwenye simu yako. Yaani kuna free Facebook. Hii maana yake ni nini? Kama huyu mtu yupo kwa ajili ya biashara, kisha mbona aweke kwamba watu waweza wakatumia Facebook bure? Sasa na kesho tunapokwenda katika dunia, na WhatsApp tutatumia bure, na YouTube tutatumia bure, na Instagram itakuwa bure, kwa sababu malengo ni kutupoteza sisi. Sasa lazima tuyajue haya, lazima tuyafanyie kazi. Kwa bahati mbaya dunia imetupeleka, imeonekana kwamba mtu mtoto wake kutokuwa na simu ni ushamba. Kila mtu mtoto wake ana simu. Wewe baba waingia chumbani ukalala na mke wako, mtoto wako akaingia chumbani kwake akalala peke yake akiwa na simu. Simu ile ina Instagram, ina Facebook, ina WhatsApp, ina sijui TikTok, sijui ina nini ina nini. Hivi vitu wewe unavidhibitije kama mzazi? Kwa sababu hivi vitu 80% ni uchafu, ni 20% tu kwamba humu ndani watu wanatumia kwa matumizi mazuri. Sasa wewe kama mzazi, hili jambo unalizuiaje? Tuchukue mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza jambo lolote katika Qur'ani, kama anavyotuambia mwenyewe, watilka al-amthalu nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun, mifano wanapewa watu ili watu wapate kufikiria. Allah anapotueleza jambo lina maana. Tuzungumze kisa kimoja kitupe faida katika masuala haya ya mitandao ya simu. Mama yake Maryam, Maryam binti Imran, mama yake huyu alipokuwa ana ujauzito wa mwanawe aliyeka nadhiri, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye kanadhiri kwamba huyu aliyoko katika tumbo langu mimi nitamfanya ni mtumishi wa msikiti. Alipozaliwa Maryam, yule mama akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimeweka nadhiri kwamba mwanangu mimi nitamfanya ni mtumishi wa msikiti, lakini mimi nimezaa mwanamke na mwanamke hawezi kuitwa kuwa sawa na mwanamume, na mimi huyu namuita Maryam. Juu ya hayo akamchukua yule akampeleka pale msikitini. Pale msikitini palikuwa na mzee Zakaria. Mzee Zakaria ndo alikuwa yuko pale msikitini, Nabii Zakaria ndio alikuwa ni mlezi wa huyu Maryam. Maryam alikuwa yuko katika chumba maalum, katika mihrabu yuko pale amekaa. Sasa huyu mzee Zakaria akienda akirudi, akienda akirudi, mara anamuona Maryam ana maapple, ana maembe, ana machungwa, ana hivi, ana vitu tofauti tofauti. Hakunyamaza. Alimuuliza Maryam, anna laki hadha, hivi vyatoka wapi Maryam, hivi vyatoka wapi hivi? Ndio Maryam akamjibu kwamba hivi natoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, humruzuku amtakaye. Lakini kwa sababu mzee Zakaria ni nabii, alikuwa anamjua Maryam ni mtu wa aina gani. Mimi na wewe ambao watoto wetu tunawapa simu kila siku anazibadilisha, leo ana iPhone 10, kesho sijui ana Oppo, kesho kutwa sijui ana nini, kesho tena ana Samsung Galaxy ngapi sijui. Hivi vitu wewe unavijua vinapotoka, unavijua matumizi yake, unavijua anaongea na nani kwenye mitandao hii yuko. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukulie tahadhari, kwa sababu tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa bahati mbaya hawa watoto wa kike wenyewe wamekuwa wameshindwa kuwa na uvumilivu katika maisha yao. Wameshindwa kuwa mtu kukaa akasubiri katika nyumba awe na staha yake na heshima yake, ili mume aje, anaona yeye ni kuchelewa, anaona yeye afanye haraka, akajitangaze, akajionyeshe, aonekane, apate wa. Hivi vitu vyote ni makosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawaambia wanawake, wakarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu. Mkikaa mkitulia, stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuja. Lakini wanawake wanakaa kwenye simu, pengine kwa kuzungumza au kwa kuonana, wanazungumza na wanaume au kwa kujirekodi, kwa kulegeza sauti. Mwenyezi Mungu amelikataza hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wanawake, fala takhdhauna bilqauli, musilegeze sauti zenu. Kwa sababu gani? Inaweza ikawapa wale wenye hamasa. Kuna wanaume wakisikia sauti wanafanya kichaa. Sasa wewe unapolegeza sauti, umekaa umejirikodi, si kwenye TikTok, si kwenye nini, wewe unategemea nini? Watu wakufanyeje wewe? Nini unawaambia watu? Kwa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvitizame sana katika utumiaji wa hizi simu na mitandao ambayo ipo. Kwa leo tuishie hapa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, wale ambao wakiambiwa wanasikia na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, Allah atuongoze sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu ailainishe hii dunia yetu na mambo yalivyo, ili angalau tupate sahali na salama katika haya matatizo yaliyoko. Haya maradhi yote ni adhabu za Mwenyezi Mungu, na yote kwa sababu tunamkosea Mwenyezi Mungu. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikikithiri riba na zina katika mji, basi hawa watu wa mji wamehalalisha adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi kabla ya kutafuta maradhi haya dawa yake tutafanya, tuangalie zina ikoje katika miji yetu, riba ikoje katika mwili yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze na atusamehe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.